Haikuwa jambo dogo, ni chini ya uwekezaji mkubwa ambao ulifanywa na kampuni ya GSM, lakini uongozi imara wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pamoja na mashabiki wote wa klabu hii ya Yanga ndani na nje ya mipaka yetu wameweza kuungana pamoja na hatimaye kuandika historia kubwa katika soka la bara la Afrika. Kama utakumbuka, kauli ya wahenga inasema nyota njema huanza asubuhi. Ndivyo safari ya mafanikio ya Yanga ilivyoanza katika msimu huu wa 2022-2023 baada ya kupata ushindi bora kabisa katika mechi ya awali na kutwaa Ngao ya Jamii. Haikuishia hapo. Msimu huu umeendelea kwa mafanikio makubwa na hatimaye klabu ya Yanga kuweza kutwaa kwa mara nyingine mfululizo ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania maarufu kama NBC Premier League na hatimaye kuweza kutwaa tena kombe la shirikisho maarufu kama Azam Federation Cup. Sisi kama Azam tunasema hongera, tunaendelea kuombeni heri muweze kufanya mikutano bora, lakini pia muweze kufanya mikakati ambayo itawezesha uimara wa Yanga kuwa maradufu. Na safari hii mkiwa mnakwenda kushiriki katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, tunakuombeeni dua inshallah Yanga waweze kuwa na timu bora na uongozi imara na hatimaye kuweza kubeba kombe hili la klabu bingwa katika bara la Afrika kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania. Ushirikiano kati yetu na klabu ya Yanga umekuwa ni ushirikiano bora ambao sasa tumeanza kuona matunda yake katika soka la Tanzania, na sisi kama Azam tunaahidi ushirikiano huu utaendelea kudumu maradufu ili kuhakikisha tunaandika historia na kuifanya Yanga kuendelea kuwa klabu bora miongoni mwa vilabu bora katika bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu abariki viongozi wote wa klabu ya Yanga, mashabiki wao ndani na nje ya Tanzania. Asante.
Kwa maslahi mapana ya Yanga na taifa. Mwisho, niwatakie kila la heri kwa msimu wa 2023-2024, ukawe msimu bora zaidi. Asanteni. Kwa maslahi mapana ya Yanga na taifa. Mwisho, niwatakie kila la heri kwa msimu wa 2023-2024, ukawe msimu bora zaidi.